Hiyo kazi yako siwezi kuifanya, madam.
Una uhakika? Kwa taarifa nilizonazo, mama yako ni mgonjwa sana. Lakini pia una ndugu yako yuko chuo. Na majukumu yote hayo yanakuangalia wewe.
Kumbe ulianza kunichunguza kabla.
Ndiyo. Sasa naanzaje kuingia kichwa kichwa bila ya kujua background yako? Anyway, tuachane na hayo. Kama utakuwa tayari kufanya kazi na mimi, kuanzia matibabu ya mama yako, kuhusu masomo ya ndugu yako, gharama zote nitagharamia mimi.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Trust me. Hayo ni mawasiliano yangu. Kwa hivyo kama utakuwa tayari kufanya kazi na mimi, utanipigia.
Wewe unalazimisha kuingia ndani bila idhini yangu. Wewe ni nani?
Mimi ndo nikuulize wewe ni nani, sio wewe uniulize mimi nani. Nashindwa kuelewa wewe sijui ni nani. Au tajiri Bilivu amemtafutia madam house girl kwa ajili ya kumsaidia kazi ndogo ndogo za ndani.
Nani house girl?
I'm sorry. I'm so sorry. Kwa sababu mabeki tatu wengi mnachukia sana mkiitwa mouse girl. Mnapendeleaga sana sana muitwe madada wa kazi. Samahani sana kwa kukuita house girl.
Hivi wewe akili zako zinakutosha kweli? Hebu ondoka bwana.
Nani aondoke? Mimi ndo kwanza hapa nimefika mteja. Kwa sababu unaniletea dharau, wacha nimpigie bosi wako. Alafu bosi wako ndo atakwambia vizuri mimi nani. Bradford. Tajiri Bilivu mzee wa Misimbazi miwili. Nimefika hapa kwako. Doze doze. Danger de mo. Anyway.
Ah, ndio. Ila tupo njiani, tunakuja. Unaweza kutusubiri.
Okay. Listen to me. Okay, fine my bro. Anyway. Bosi wako anakuja. Atakwambia vizuri mimi ni nani. Katika maisha yako ogopa watu wa suti nyeusi na watu wanaovaa makoti kama mimi. Naomba nipite.
Natamba kwa raha zangu wala sina mushikeli. Na sasa nishaamua msinitie kiwewe. Na sasa nishaamua msinitie kiwewe. Sina haja na wengine, msijitie kiwewe. Hata akiwa kile nimempenda mwenyewe.
Mama, kuna nini leo mbona una furaha sana?
Siku moja moja sio mbaya. Vipi nikupakulie chakula naye?
Mimi nikajua hicho cha kwenye bakuli ndo changu.
Chako? We! Chakula cha babako mdogo hiki. Ngonde.
Baba mdogo? Ha? Alafu toka lini umeanza kujali kuhusu kula kwake? Alafu mama, hicho si chakula cha mzazi?
Mzazi na watu wazima hawatofautiani sana. Wote wanahitaji lishe na chakula laini. Cha ajabu nini hapo?
Mama, au mwenzetu ndo umekubali yale mambo ya kutaka kumlisi baba?
Wewe haya ya kuhusu. Ushanielewa? Kama una njaa lete sahani nikupakulie chakula ule. Kama huna njaa nitakuwekea kwenye hotpot utakula baadaye. Usinisumbue.
Mama, mimi siwezi nikakubaliana na hili. Yule ni baba yangu mdogo na isitoshe ni kama shemeji yako. Sasa inawezekanaje? Ah, mimi siwezi nikakubali kwa kweli, hapana.
Wewe bado mtoto mdogo sana. Hakuna unachokijua. Kama unataka kula kula basi. Kama hutaki kula, nenda kapumzike chumbani kwako, usinisumbue mimi hapa. Na kuhusu maisha, mimi ni mtu mzima, najua ninachokifanya. Usinipangie sheria hapa. Utafikiri niko Dukuruti au sijui nipo jeshini. Wewe vipi wewe? Ukitaka kula, ukitaka acha.
Unajua mimi ni mgeni hapa. Ila wewe hata kumpa soda mgeni au juice kimekushinda.
Wasubiri wenyeji. Mimi na wewe hapo wote ni wageni.
Wewe una roho mbaya. Tena roho mbaya haswa. Kwa mila na tamaduni zetu za Kiafrika, mgeni anapofika katika nyumba basi hupewa juice, maji au chakula. Lakini wewe nimefika hapa tunaangaliana tu kama midoli ngwe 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 ngwe. Alafu hilo jicho lako naona kabisa unanitaka. Funguka, tell me. Tajiri, mzee wa misimbazi miwili. Naona sasa hivi mnazidi kupendezana na madam. Yaani mmekuwa kama na vikenzo. Yaani mpaka naona haya.
Ndiyo, karibu sana. Sikutegemea kabisa kupata ujio wako.
Kama umekuja kwenye shop ya kazi, mimi naona ni bora uondoke tu, kwa sababu maamuzi yote yanayo Suzi, na yeye ndio mwenye maamuzi ya mwisho.
I'm sorry madam. I'm so sorry. Kweli nimekosa, ila naomba mnisamehe. Mimi ni mfanyakazi wenu, tumetoka mbali sana. Sasa hivi naweza nikasema sisi ni ndugu. Mimi nimeanza kukaa getini katika nyumba yenu ya Majoe kule. Wewe unakumbuka man? Leo hii mimi nitaishije bila kazi? Asilimia nyingi ya watu wengi sana tukiwa na kazi huwa tunajisahau, huwa tunadharau ndogo ndogo. Pale unapoenda kukosa kazi sasa ndio unajua thamani na umuhimu wa kazi. Mimi ni binadamu. I'm so sorry. I'm very sorry for you. I need to think now. Your job. Please, madam. Give me a chance.
Uwe mtu mwenye mlinzi. Alafu ulikuwa unajikuta matai ya juu.
Najua licha ya mabaya yako, lakini kuna mazuri mengi tu uliyoyafanya. Na hii yote imesababishwa na wewe mwenyewe. Mimi naona ni bora ukubaliane na matokeo tu.
Tajiri, ongea kitu. Nisaidie kwenye hili kama mimi nilivyokusaidia wewe kumpata madam. Sawa?
Ulinipa posho kwa ajili ya kumpata madam. Mimi sina posho ya kukupa. Naomba unisaidie. Nehi meri chao zindeki mahujewa.
Sasa rafiki yangu, ilikuwaje mpaka umeharibu kibarua chako?
Mapenzi kaka. Lakini hayo yalishapita, naona hakuna haja ya kuyaongelea tena. Kikubwa tu wewe uniombee msamaha kwa madam, nirudi tena kazini kaka.
Safari hii Hawa yupo serious sana kwenye hili. Pia kitu kingine, kama ulivyosikia, mwenye maamuzi ya mwisho kwenye hili ni Suzi.
Kweli mwenye maamuzi ni Suzi, lakini Suzi jinsi alivyokuwa mkali kaka, naanzia wapi kuongea naye anielewe?
Jaribu kuongea na Abi, huenda akakusaidia kuongea na Suzi.
Itabidi nifanye hivyo, maana sina jinsi, na pia sitaki kabisa kupoteza kazi yangu, kwa sababu Waswahili wanasema usiache kazi kabla hujapata kazi. Sasa mimi sijapata kazi, maskini ya Mungu, nimeachishwa kazi.
Inabidi uwe makini na kazi yako. Ukichanganya mapenzi na kazi, haya ndiyo matokeo yake.
Masa na upwiru vimeniponza. Tajiri, wacha mimi niende kwa Abi nikajaribu kuzungumza naye kwenye hili.
Sawa, kila la heri. Lakini ulinidanganya kipindi kile kwamba Love Bite imetolewa na risasi. Kumbe ulikuwa na mtoto ndani kutoa tu Love Bite.
Kaka, ulishawahi kuona wapi love bite ikatolewa na risasi? Na oro ni oro, sisi watu weusi ukimkuta mtu mweusi basi katoka love bite, huyo mtu demu wake zombie au vampire, yani ameng'atwa hapa hivi hivi kwa rangi zetu na love bite. Ah, hapana. Sasa tajiri, basi fanya hata mpango wa posho kidogo, maana kitambo.
Kuhusu swala la posho, usijali, mimi na wewe hatuwezi kutupana. Upo kwenye majanga, ni lazima tusaidiane. Tutarekebisha hilo swala. Safari sio miwili tena, itakuwa mitatu, minne, mitano, sita.
Una baya tajiri. Ukifa uozi na ukioza unuki, na hata ukinuka utoi harufu. Yaani kule mbinguni tukifika, kiti changu nitakupa. Utakuwa na viti viwili, mimi nitasimama kwa ajili yako. Umepoa baba.
Safari hii kipara kitaota nywele.
Kaka, sisi tupo tayari.
Okay, sawa. Ila kimembe kipo kwa dada yenu, maana yeye ndo ana mambo mengi mno. Yaani safari kidogo tu anajiandaa mwaka mzima, mpaka unaweza kuichukia hiyo safari yenyewe.
Kwa hiyo nikiwacha peke yenu mnanisema sio? Sina mambo mengi bwana. Nilikuwa nakuandalia nguo za kuvaa kesho kazini. Maana leo tunaweza kurudi usiku.
Sawa, nyie nendeni, ila kuwa makini sana na watoto pamoja na wewe.
Usijali, kama patakuwa na issue yoyote, basi naweza kukupigia simu.
Okay, mnaweza kwenda.
Kingu na Fina, nyinyi tangulieni, mimi nakuja.
Sawa.
Nitakumisi sana dia. Au kama vipi tutoke wote?
Kwa leo nenda mkaenjoy na watoto, ila next time tutaenda kuenjoy wote.
Sawa.
Nimewasha taa ya mapenzi, Crazy things to me 'cause of love, sweet, sweet love, baby. Switch of love, switch of mapenzi. Mimi nawe, hey, tupendane.
Nitakumisi sana kipenzi.
Mi pia.
Bye.
Baby, mwangalie huyu. Amenifurahisha leo, nimecheka mpaka basi.
Halo bro. Leo naona umepata muda wa kunipigia. Kweli? Karibu sana. Hizi taarifa nitampa Tony na imani atafurahi sana. Aha, okay.
Baby, kuna nini?
Bro anakuja Ijumaa hii. Ngoja nimpigie Abi ili amjulishe Tony.
Hello madam. Madam, usijali. Kazi yako itaenda vizuri. Pia nasikia kesho Pasari ndo anaanza safari. Hivyo basi unaweza ukaanza kisasi chako.
Sawa, ila baadaye fanya mpango uje nyumbani. Kuna mtu nataka ukutane naye. Mtakuwa mnasaidiana kuifanya kazi yangu.
Sawa madam, nimekuelewa.
Wewe vipi? Mbona kama kuna kitu kibaya ulikuwa unafanya?
Haikuhusu.
Huyu alikuwa anaongea na nani? Na mbona ana wasiwasi hivi? Au kapata huko kibwana nje?
Karibu. Karibu.
Asante kiongozi. Samahani, nilikuwa nahitaji kuzungumza nawe peke yako.
Kuwa huru, maana watu wote wametoka, nipo mwenyewe.
Samahani, tunaweza tukakaa?
Welcome.
Nilijua Madam Suzy yupo. Abi, mimi na wewe tumetoka mbali sana. Nadhani hilo hata wewe unalifahamu pia. Sasa kilichonileta hapa, nilikuwa na kuomba ndugu yangu, uniombee msamaha kwa Madam Suzy ili asinifukuze kazi.
Kipara, unajua Suzy ndio mwajiri wako, hivyo inabidi uongee naye kwa sababu yeye ndio anayekujua vizuri kuliko mtu yoyote yule. Na ukiongea naye vizuri ukamwomba msamaha, huenda akakuelewa. Unajua binadamu tumeumbwa kukosea. Tukosee, tuombe msamaha ili tusamehewe.
Wewe mwenyewe unafahamu fika Madam Suzy akisimama katika misimamo yake, amesimama.
Nalijua hilo, ila inabidi umuombe msamaha. Mimi naamini atakuelewa tu, yote haya yataisha.
Sawa, itabidi nifanye hivyo. Sasa acha mimi niende, watakaporudi utanijulisha nije kuzungumza naye.
Pole. Karibu pia.
Asante.
Kicheko. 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 Oya. Oya we.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na we, mimi na we. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani ningekuthamini tangu mwanzo, hisia za penzi.